Stendi kuu hapa Mpemba na ni jambo la muhimu sana. Lakini ukweli tu ni kwamba stendi kuu isiwe karaha. Isiwe karaha kwa wananchi. Stendi kuu iwe furaha kwa wananchi. Wananchi wengi sasa hivi magari yanayotoka Mbeya kuja yote wanasema yaishie Mpemba. Lakini pia kuna kosta ambazo zinaanzia Mlowo Tunduma wanasema ziishie Mpemba. Lakini pia kuna magari yanayotoka Sumbawanga wanasema zisiingie na abiria ya Tunduma mjini, ziishie Chipaka kilomita 5 kutoka Tunduma mjini. Hasa ukijaribu kuangalia uwiano kati ya kosta zilizopo, magari yanayoshuka kutoka Mbeya, magari yanayotoka Sumbawanga na zinazotoka Mlowo Tunduma, ukiangalia uwiano na daladala zilizopo kwenye mji wa Tunduma utaona daladala ni chache sana. Kwa hiyo wasafiri ambao wanatoka Mbeya na maeneo mengine wasa wanakwenda kukaa stendi kwa muda mrefu bila kupata gari kwa sababu tayari magari yanayosafirisha abiria hapa ni wachache. Lakini kumbuke tu kwamba Tunduma ni mpaka. Huu mpaka unapokea wageni wengi sana. Watu wanatoka Nigeria, wanatoka Congo, wanatoka South Africa, wanatoka Namibia, wanatoka Botswana, wanatoka Angola na maeneo mengine, Zambia. Kwa hiyo hao wageni wote unakuja kuwashushia polini kule Mpemba, alafu magari yanafika saa 4 kutoka Dar es Salaam. Tafsiri yake ni kwamba wanaweza wakapoteza mali zao, wanaweza wakaibiwa, wanaweza wakavamiwa. Nani anayewalinda usiku? Kwa sababu magari ni machache. Inawezekana watu wa daladala wakawa wamekwenda kulala, wamebaki wachache. Wanasafiri namna gani kwenda kufuata huduma za gesti, lakini kwenda kuhakikisha kwamba wanafika karibu na mpaka, kwa sababu mpaka wetu sasa hivi ni masaa 24. Mtu anaweza kuamua kuvuka, ngoja niende zangu, anavuka tu. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba kitu kinachofanyika sasa hivi serikali ijaribu kuangalia kwa upya, na ndio maana nimeamua kumshauri mkuu wa mkoa moja kwa moja kwamba mkuu wa mkoa aangalie jambo hili kwamba mpaka wa Tunduma ndio nguzo kubwa ya bandari ya Dar es Salaam. 71% ya mizigo inayoshuka kwenye bandari ya Dar es Salaam inapita kwenye mpaka wa Tunduma. Tafsiri yake ni kwamba hiki ni chanzo kikubwa sana cha mapato cha serikali. Hasa ushuru wa halmashauri usije ukaharibu mpango mzima wa bandari yetu ya Dar es Salaam. Si ukaharibu mpango mzima wa mapato yanayopatikana kwenye mpaka wa Tunduma na Zambia kwa sababu tu ya kutaka kuwaharasi watu ili watu waweze kuanza kushukia maeneo hayo ambayo hayastahili. Kwa hiyo mimi nilikuwa natoa rai yangu kwamba magari yote yanayofanya safari ya kutoka Mbeya kuja Tunduma yaingie stendi kuu Mpemba. Yakishaingia stendi kuu Mpemba yashushe na yaelekee mpaka Chipaka yashushe. Yakishatoka pale yaendelee kupakia abiria, na baada ya kupakia abiria yaendelee kushusha katika vituo vyao vya zamani. Kituo cha Chipaka chenyewe, Nyerere, Ziagwila, stendi kuu ya zamani, Transformer, kituo cha afya, Kisimani, Kilimanjaro, Sogea, Chapwa, na waingie Mpemba stendi kuhakikisha kwamba wanatoa ushuru, lakini pia wanapakia abiria huko stendi Mpemba na kuendelea na safari kwenda Mbeya. Na hata magari yanayotoka Sumbawanga yaende yakifika Chipaka yashushe, yakifika vituo vyote yashushe, alafu baadaye yaelekee Mpemba, yaingie stendi kuu, na yakiingia stendi kuu yapakie, yalipe ushuru na baadaye yaweze kuendelea na safari ya kwenda Mbeya. Kwa hiyo hii natoa ni ushauri kwa mkuu wa mkoa, kwa sababu naona mkurugenzi hajaelewa. Na nilishauri pia baraza la mji wa Tunduma wajue kabisa kwamba wasitarajie na wafikirie mbali zaidi, wasitarajie akili zao tu zikasimama kwenye ushuru. Waangalie kwamba Tunduma ni bandari kavu. Malori mengi sana yamejaa barabarani, kuna msongamano mkubwa wa magari. Kwa hiyo ukituambia kwamba hata wangeongeza daladala zikawa 100, hatuna barabara. Sana sana mkurugenzi tumshauri tu kwamba jenge barabara bypass kutoka Mpemba kuelekea Transformer, wajenge kwa lami ili wananchi ambao wanakaa zaidi ya masaa mawili barabarani wakisubiri foleni wanaweza kupita ile barabara na wakaweza kuendelea na majukumu yao kama ambavyo inastahili. Kwa hiyo huo ndio ushauri wangu kwenye stendi yetu ya Mpemba. Sote tunakubali kwamba stendi ni muhimu, lakini umuhimu huo isiwe karaha kwa wananchi, bali iwe faida kwa wananchi. Nafikiri ziko hasara nyingi sana ambazo zimejitokeza kutokana na stendi hii kwamba magari yote yashukie hapa. Sasa bajaji nyingi kwenye mji wa Tunduma zimeanza kuteremka kutoka Tunduma zinakuja Mpemba kushuka na kuleta abiria, lakini pia zimekuja kuchukua abiria. Na ikumbukwe hata huko nyuma Bajaji zote kwenye mji wa Tunduma zilikuwa zimepigwa marufuku kuingia kwenye barabara hii kuu kwa sababu ina miteremko mikali sana kutoka Tunduma kuja Mpemba, na imekuwa inasababisha ajali nyingi sana. Watu wamepoteza maisha kwenye bajaji kwa sababu bajaji na malori yanayokuwepo barabarani, kwa kweli uwiano unakuwa ni mgumu sana, kwamba dereva bajaji anaweza dereva wa lori anaweza kaiona bajaji, au uzembe wa madereva wa bajaji unasababisha ajali, watu wanakufa, wanapoteza maisha. Kwa hiyo sasa hivi nashangaa bajaji zinashuka hapa, Veko yupo ajaribu kulitazama hili jambo, kwa sababu huo ni msimamo wa jeshi la polisi kwenye mji wa Tunduma toka miaka na miaka, kwamba bajaji zote zilikuwa zinaishia Sogea na kugeuza. Kwa hiyo zilikuwa zinashuka kuja Chapo, ilikuwa ni moja moja, na pia hata walikuwa wakiwakamata wanatoza faini. Lakini sasa hivi bajaji inabidi zisaidie, na zinakuja huku sio kwa sababu labda madereva bajaji wanapenda, inabidi zisaidie kwa sababu ukipita kwenye vituo sasa hivi hapo Tunduma kwenye vituo vya basi stop utaona vimejaa, kwa sababu hakuna daladala za kutosha. Leo daladala inaanzia Tunduma kule, ikifika Kilimanjaro imejaa inapitiliza, inafika hapo nani Sogea imejaa inapitiliza. Sasa dereva bajaji akifika pale akikuta kuna watu anapakia na anawakimbiza Mpemba. Kwa hiyo jambo hili natakiwa litazama kwa ukaribu, na ujue hiyo hata abiria anayepanda bajaji kuja hapa, tafsiri yake ni kwamba tayari gharama zinaongezeka, kwa sababu ni lazima tumie pesa tena. Kwa hiyo tunaongezea gharama wananchi zisizokuwa na maana yoyote. Kwa hiyo ningeshauri tu kwamba kwa manufaa ya mpaka wetu na kwa manufaa ya mji wa Tunduma na utengamano wa mji wetu wa Tunduma na usalama na utulivu wa mji wa Tunduma, ni vizuri jambo hili kaangaliwa kwa upya kabisa. Na ndio maana nimeona nimshauri mkuu wa mkoa, kwa sababu ninajua mkuu wa mkoa ni mgeni, lakini ukweli tu ni kwamba jambo hili alijue kwamba si zuri sana, kwa sababu wananchi wengi wanapata shida, na ajue kabisa kwamba usiku Tunduma ni eneo ambalo muda wote mtu anaweza akakabwa akafanya nini. Kwa hiyo wawape nafasi washuke maeneo ambayo yanatakiwa. Hata Dar es Salaam magari yanafika Mbezi yanashusha, mengine yanalala pale Mbezi, mengine yanakwenda Shekilango, mengine yanakwenda mjini yanashusha kule, ili mradi tu wanakuwa na ofisi zao pale, basi wanalala pale, na kesho wanaanza safari pale nani Shekilango, wanakuja Mbezi, wanalipa ushuru, wanaendelea na safari kwenda kuja mikoani. Kwa hiyo ni utaratibu wa kawaida tu, sio kwamba unaanzia Tunduma. Hata leo magari yanayotoka Mbeya ukihakikisha toka Mbeya yanafika Vwawa pale, wanashusha Mbimba, wanashusha kwa Chaula pale, wanashusha makaburini, gari inaingia stendi, inalipa ushuru, inaendelea na safari kuja Tunduma. Sasa Tunduma tatizo ni nini? Kwa nini Tunduma iwe marufuku wakati maeneo yote watu wanafanya hivyo? Kwa hiyo mimi nimshauri mkurugenzi pia kwamba ajiongeze tu kwamba Tunduma sio kwamba anaongoza tu halmashauri. Anatakiwa ajue kabisa kwamba serikali kuu pia inategemea mapato makubwa kutoka Tunduma. Serikali kuu inategemea utulivu na amani kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri na bandari inaendelea kunawiri na kustawi, na Tanzania tunapata mapato ya kutosha na kuvutia wageni wetu.